La yadkhulu ljanna lahmun nabata min suhtin. Mtume anasema wallahi haingii peponi nyama yoyote iliyoota katika mwili wako wewe ikiwa imetokana na chumo la haramu. Amechuma chumo la haramu, akanunua mchele, akanunua hiki, akanunua kile, wakala yeye na watu wake. Hiyo ndio ikawafanya wanatoka vitambi, mashavu yananona, wanakula rushwa, wanakula riba, vitu vya haramu. Mtume katangaza wazi wazi, la yadkhulu ljannata lahmun nabata min suhtin, haitoingia peponi nyama iliyokuwa katika mwili wako wewe ikanona kwa sababu ya chumo la haramu. Sasa Mtume kaulizwa, chumo lipi litakuwa zuri ya Rasulullah? Faqala, Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama, amalu rajuli biyadihi, ile kazi anayoifanya mtu kwa mkono wake yeye mwenyewe. Akatoka nyumbani kwake akaingia kwenye kibarua chake, kwa aina yoyote ya kazi itakayokuwa ile, ndo anamwambia Mwenyezi Mungu, ndo juhudi zangu zimeishia hapa, na kuomba unibariki, unipe kitu cha kwenda kulisha watoto wangu na mke wangu, nistiri ewe Mola wangu, nisiombeombe mtu mzima mie nikaaibika. Chumo la halali analokwenda kulichuma kwa nguvu zake mwenyewe, kwa jasho lake mwenyewe, hilo ni chumo zuri sana analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kupitia maneno haya Mtume, wakasema wanaovyuoni, Uislamu si dini ya kukaa vibarazani.